Maombi. Mathayo 26 mstari wa 41. Mathayo 26 na mstari wa 41. Jambo lingine ni njia ya kupata mahitaji yetu. Maombi, kwa nini tuombe? Ni njia ya kupata mahitaji yetu. Ni njia ya kupata mahitaji yetu. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kupata mahitaji yetu. Tuna mahitaji mbalimbali. Tuna mahitaji ya kiroho, tuna mahitaji ya kiuchumi, tuna mahitaji ya kihisia, tuna mahitaji ya kijamii. Maombi ni njia mojawapo ya kutufikisha kwenye kupokea mahitaji yetu. Jamani, Yesu atusaidie sana. Kwa nini kuna vitu vingine vinazuiliwa katika ulimwengu wa roho? Ni la kwako kabisa kulipata, na ni hitaji ambalo ungetakiwa ulipate, lakini linakwama kwenye ulimwengu wa roho, upinzani unakuwepo, kwa hiyo linachelewa au halifiki kwa majira ambayo yangetakiwa. Lakini unapoingia kwenye maombi, maombi yana uwezo wa kubadilisha vitu kwenye ulimwengu wa roho. Jamani, amina. Maombi yanaweza kufika mahali ambapo huwezi kufika, hata kama vitu vinafanyika kwa siri, unapoomba vinaharibika pia kwa siri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Vinaharibika. Ndio maana tunaagizwa kuomba. Mwambie mwenzako, muombe Mungu. Usikate tamaa kuomba. Endelea kuomba. Kuna faida kwenye kuomba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyeomba akajuta. Hakuna aliyeomba akajuta kwamba jamani, mimi najuta kwa nini niliomba. Kila aliyezama kwenye maombi, kila aliyejitosa kwenye maombi aliibuka na kitu. Jamani, amina. Ndio maana kutia moyo, tuendelee kumuomba Mungu. Endelea kumtafuta Mungu kwenye maisha yako. Endelea kuomba, hata kama leo umeomba havijatokea, isikukatishe tamaa. Jamani, amina. Katikati ya wiki ambayo alikuwepo alielewa hilo jambo. Tulizungumza mambo haya kwamba kuna mambo mengine shetani anayaleta ili tu ukate tamaa. Unaona bado halitokei, unafanya halitokei. Hapana, huo ni upinzani tu. Wewe unachoendelea ni kwamba naendelea kuomba. Ayubu alisema, ninajua mtetezi wangu yuko hai. Anajua kwamba atatokea. Leo niko hivi, lakini saa ya kubadilishwa inakuja. Niendelee kuomba ili niendelee kudumu kwenye imani, alafu nitamwona Mungu upande wa pili akitokea. Jamani, haleluya. Hapo nishakupa andiko Mathayo 6:11. Mathayo 6:11. Hutusaidia kumshinda shetani na vita vya kiroho. Hutusaidia kumshinda shetani na vita vya kiroho. Hutusaidia kumshinda shetani na vita vya nini jamani? Vya kiroho. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Tunamshinda shetani na vita vya kiroho katika nini jamani? Katika maombi. Katika maombi. Vita vitakuwepo, mashambulizi yatakuwepo, upinzani utakuwepo, lakini kushinda kwetu tutashinda tukikaa kwenye nini? Kwenye maombi. Pale kwenye maombi tuna uwezo wa kushinda vita vya kiroho. Pale ndipo kuna mapambano, pale ndipo kuna mashindano, pale ndipo kuna vita, pale ndipo kuna amri, kumwamrisha adui, kumwambia toka, kumwambia acha, kumwambia ondoka, na akaondoka. Jamani, amina. Kwa hiyo pale tunabeba ushindi wetu katika maombi. Tusaidie kushinda vita vya kiroho, kumshinda shetani na vita vya kiroho. Danieli sura ya 10 mstari wa 12 hadi wa 13. Danieli sura ya 10 mstari wa 12 hadi 13. Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 hadi ule wa 18. Waefeso 6:12 hadi 18. Kwamba maombi yanatusababisha kumshinda shetani na vita vya nini? Vya kiroho. Jambo lingine ni njia mojawapo ya kuyajua mapenzi ya Mungu. Ni njia mojawapo ya kuyajua mapenzi ya Mungu. Maombi ni njia mojawapo ya kuyajua mapenzi ya Mungu. Mtu anayeomba, Mungu atajifunua kwake sana. Kwa hiyo viwango vyake vya kuelewa Mungu havitafanana na mtu ambaye haombi. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, Bwana atusaidie sana. Huyu mtu anayeomba kuyajua mapenzi ya Mungu itakuwa ni rahisi, kwa sababu Mungu anakuwa karibu na yeye na Mungu atajifunua kwake zaidi. Kwa hiyo vingi atavielewa. Wakati huo mwingine anaweza akashindwa kuelewa ni yapi mapenzi ya nani? Maombi yanatusaidia kuyajua mapenzi ya Mungu. Unapopita kwa mfano hata kwenye jaribu fulani, unapozama kuomba ndipo unaweza kugundua hivi maana yake hili ni nini. Jamani, tuko pamoja wapendwa? Lingine ni darasa. Mungu anampitisha mtu kwenye darasa, ni shule ya Mungu. Jamani, amina. Unashangaa unaingia pale, badala ya kukemea toka toka toka, unashangaa tu unaomba, Bwana nitie nguvu, Bwana niwezeshe, Bwana nisaidie. Na hata kwa sisi wachungaji wahubiri inatutokea mara kwa mara sana. Unaweza ukaitisha watu kwenye maombi, kuwaombea watu, lakini unashangaa unapomwombea huyu na unapomwombea huyu ni tofauti. Jamani, amina. Unashangaa mtu ana shida, amebanana kwenye shida fulani, alafu unafika kuomba haupewi ile hali ya kwamba nikemee kile kitu kitoke. Unashangaa unapewa msukumo ndani wa kumwombea maombi ya kumtia nguvu. Bwana mtie nguvu mtumishi wako, Bwana msaidie, Bwana mshike kwa mkono wako, Bwana simama naye. Sasa mtu anateseka, alafu unasema Bwana simama naye. Anayeombewa angetamani asikie yule mchungaji ameomba, wewe ugonjwa toka, wewe roho toka, kwa jina la Yesu toka. Anashangaa akemee, anaomba utiwe nguvu. Maana yake ndani yake kuna mapenzi ya nani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa utayajua hayo kwenye nini? Kwenye maombi. Nataka nimalizie, sio muda, ili tuingie kwenye ibada ya meza ya Bwana. Andika hapo Zaburi 32 mstari wa 6 hadi wa 8. Zaburi 32 mstari wa 6 hadi wa 8. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6. Malizie tu mambo mawili, nimekwambia yako mengi, ila nataka nimalizie tu mambo machache ili tumalize na tuingie kwenye ibada nyingine. Jambo lingine, maombi husababisha mvua za baraka. Mvua za baraka kutunyeshea. Maombi husababisha mvua za baraka zitunyeshee. Yaani kwa watu ambao wanaoomba au kanisa ambalo linajikita kwenye maombi, kanisa hilo au mtu huyo, baraka za kimungu zitatembea na watu hao. Jamani, amina. Zitanyesha juu ya watu hao. Yaani maana yake ni kwamba hakutakuwa ni kitu cha kubahatisha, kitakuwa ni kitu ambacho kipo kwa wingi. Ndio maana nasema mvua za nini? Za baraka. Lakini kwa watu ambao hawaombi, baraka vitakuwa ni vitu vya kutafuta, vitakuwa ni vitu vya kukimbilia, havitawakimbilia watu. Yaani wewe utavikimbilia badala ya vyenyewe kukukimbilia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wanaoomba, Mungu anaachilia baraka zake juu ya watu wake, anaachilia mvua Ya baraka. Zakaria sura 14 mstari ule wa 17. Zakaria 14 mstari wa 17. Kwa sababu ya muda tumalizie kwa hili la mwisho ili tuingie hatua nyingine. Jamani, Bwana asifiwe. Jambo lingine hapa la mwisho kwa leo, maombi yana uwezo wa kusambaratisha ufalme wa shetani na kufungua waliofungwa na shetani. Narudia, maombi yana uwezo. Kwa nini tuombe? Maombi yana uwezo mkubwa wa kusambaratisha ufalme wa shetani na kuwafungua waliofungwa. Jamani, haleluya! Maombi yana uwezo wa kubomoa, kusambaratisha ufalme wa shetani na kuwafungua waliofungwa. Mahali penye maombi watu wanafunguliwa. Vifungo vya kiroho ambavyo vinawafunga watu kwenye maombi ni mahali ambapo maombi yanapenya kuwafungua watu kwenye hivyo vifungo. Kama watu wa maombi, anaendelea kubaki na kifungo hicho katika maisha yake. Jamani, Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo maombi yana uwezo mkubwa, na ndio maana shetani hapendi watu waombe na hataki watu waombe. Jamani, Mungu atusaidie sana. Hapendi watu wafanyeje? Waombe, na hataki watu waombe, kwa sababu unapoomba yale maombi ni kama bomu ambalo linabomoa ufalme wake, unasambaratisha utawala wake. Kwa hiyo na yeye hawezi kufurahia ufalme wake kubomolewa au ufalme wake kuharibiwa. Kwa hiyo maombi yana uwezo mkubwa kusambaratisha ufalme wa shetani na kufungua waliofungwa. Mathayo sura 12 mstari wa 28 hadi ule wa 29. Mathayo 12 mstari wa 28 hadi ule wa 29. Kila kifungo kitaondoka kwa watu ambao wanazama kwenye uwepo wa Mungu, hasa kwenye maombi. Ndio maana unapoomba, unapokemea na unapoomba, kama kuna mtu amefungwa anafunguliwa. Kama ni mahali watu wanakataa wokovu, hawana upenyo wa wokovu, watu wanapoomba kwa ajili ya lile eneo, wale watu wanafunguliwa, wale watu wanaachiliwa, wale watu wanawekwa huru. Yuko mchungaji mmoja anaitwa Malimi, alikuwa pale Morogoro, akapelekwa eneo moja linaitwa Tungi. Wale walitoka Morogoro wanaweza kupafahamu. Yule mchungaji anapelekwa kwenye ile kanisa, wamepita wachungaji 6 kwenye ile kanisa, anachunga anaondoka, anachunga anaondoka, anachunga anaondoka. Kwa hiyo ikafika ni kama kakisiwa fulani, yaani ukienda kule ni kama umetupwa. Wanasema wale watu hawaokoki. Jamani, Mungu atusaidie sana. Ni eneo limekaa la uswahili sana, yaani uswahilini kweli kweli, kuna vituko vya ajabu. Anafika pale, yeye akapelekwa tena kwenye ile kanisa, wenzake 6 wamefanyaje? Wamepita. Na anajua waliopita ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Alafu wewe ndio unapelekwa. Ungeweza kusema jamani, hawa waliopita kwani si watumishi wa Mungu? Anafika pale amekuta washirika 8. Kanisa lina miaka zaidi ya 7. Washirika wangapi? 8. Yeye alipofika pale, kitu ambacho alikifanya akasema hivi, sihubiri wala sishuhudii wala siweki mkutano wa Injili, nitakaa kwenye maombi kwa muda wa kutosha mpaka Mungu aniambie sasa mambo yafanyike. Jamani, Bwana asifiwe. Na unafahamu sisi wachungaji, yaani ufike eneo watu wa kuhubiria wapo, wenye dhambi wapo, alafu unakaa chini. Akajifungia nyumbani mwezi mzima, yaani mwezi mzima maisha yupo tu kwenye maombi. Aliyemkuta pale mzee wa kanisa anaendelea pale na ibada, Akamwambia endelea mpaka nitakapokuambia. Wewe endelea kuchunga kanisa. Yeye yupo tu kwenye maombi. Jumapili yupo kwenye maombi. Wiki nzima ni kwenye maombi anaomba. Anasema baada ya mwezi mmoja ndipo alisikia sauti ya Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Akaona maono sasa, Mungu akamuonyesha ule mji watu wamefungwa. Anakwambia wengine anaona wamefungwa minyororo kwenye miti, wengine wako kwenye mapango wamefungwa, wengine kwenye nyumba zao wamefungwa minyororo mingi, yaani wamefungwa, wameshikiliwa kila eneo. Alafu Roho Mtakatifu akamwambia wafungue sasa watu hao. Jamani, Bwana asifiwe. Akabadilisha maombi yake yakawa ni maombi sasa ya kuwafungua watu. Jamani, haleluya. Hayo mafunuo aliyapata kwenye maombi. Akaambiwa afungue watu. Akaanza anatembea barabara kwa barabara, anaomba, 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 anaomba. Ombi lake ni kufungua watu vifungo vilivyowafunga. Hapo imechukua mwezi mzima na kitu. Anaomba, Mungu hajampa maelekezo mengine, na yeye akasema mpaka Mungu anipe maelekezo ndipo nitabadilisha aina ya maombi. Alipoomba karibia mwezi wa tatu, Mungu ndipo anamwambia karabati kanisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Karabati nini? Kanisa. Iko imebomoka sakafu pale chini, yaani kanisa ile lenye kutoka mbali yale lilikuwa limeshafika. Mtu analetwa mzega mzega wa kuombewa. Analetwa. Nani amewaambia kuna mtu anaombea hapa? Haijulikani. Analetwa watu 10, amembeba, yuko hoi, amechoka, ameisha. Anakuambia nimebandika tu mikono kusema funguka kwa jina la Yesu, kawa mzima. Wale watu kuanzia pale wakawa washirika pale kanisani. Anakuambia ndani ya miezi mitatu walifika watu 400. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Na pale sasa kuna mwangalizi yuko pale, ambaye ndio mwangalizi yuko pale. Amefika kanisa likapanuka, lakini kumbe shida na matokeo ni nini? Alipoingia kwenye maombi alipata maelekezo ya kimungu namna anavyoweza kufanya kazi mahali pale. Nataka nikwambie, mtu anayeomba ni rahisi kupata.